Ongea naona niangalie usoni na kuuliza. Ha?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Moyo. Nisikilize mdogo wangu, tunachokwenda kukifanya hapa ni kitendo cha mauaji. Aliyekuwa kikwazo kwenye hizi mali ni shemeji yako. Sasa kwa kuwa amekuja na huyu mdogo wake, acha tuanze na huyu kwanza, alafu akija shemeji yako tunammaliza.
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Allahu akbar.
Hizi glasi mbili zote tunaziwekea sumu. Moja tutampatia huyu mdogo wake, alafu akija huyu shemeji yako na hii tunampatia. Umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Chuki, uchawi, moyo, moyo hausemi, moyo.
Subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana rabbil ala. Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni, rabbana lakal hamd. Allahu akbar. Rabbi ighfirli war subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana rabbil ala. Allahu akbar.
Dada, rekebisha nguo. Anajifanya mtu wa dini sana. Hajui kakutana na master hapa. Anataka kushindana na sisi. Hatujui vizuri. Ndio kwanza mchezo unaanza. Tahakikisha kikikombe anakinywa. Hizi mali tatu tutazimiliki sisi na wala sio wenyewe.
Sikiliza, beba hii glasi moja ukampatie huyo, alafu mimi nyingine shemeji yako akija nitampatia mimi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mashallah, kakaangu amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Sikutarajia kama nitatoka chuo nikuta ameendelea hivi, kajenga nyumba ya thamani, hata vitu vilivyomo ndani ni vya thamani. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa kumjalia kakaangu. Kwa uwezo wako naamini utaendelea kumlinda na mali zake ambazo hizi amezipambania na hadi kuzipata.
Karibu sana wifi, jisikie upo nyumbani, hapa ni kwako. Na muda unamsubiri kakako, nimekuletea hiyo juisi unywe, ukute unapoza njaa. Muda huo wifi yako anakuandalia chakula cha mchana. Sawa?
Asante.
Wifi, karibu juisi. Kama dada alivyosema, ili tuweze kupoza njaa. Ndio naandalia kule chakula.
Asante wifi yangu.
Tabiriki. Tamaa, wivu, chuki, uchawi.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar.
Samahani wifi zangu, sikukusudia, ni bahati mbaya tu. Ngoja nipate dekio nije nifanye usafi.
Hapana, usijali wifi, nitasafisha hata haina shida. Ni bahati mbaya tu hiyo.
Ni kweli wifi, hii ni bahati mbaya tu. Mwache mdogo wangu asafishe, wewe pumzika. Huyu atakuwa ni mume wangu amefika. Esther, nenda kamfungulie shemeji yako.
Hivyo mtoto utakuwa nakuelekeza mara ngapi unanielewa na kuuliza eh? Nikuongea na wewe mara ngapi? Niongee na mara ngapi na kuuliza? Hivyo mtoto, humu ndani unajikuta nani haswa? Kila siku ni kuanika magodoro kisa unakojoa kitandani eh? Hivyo kwa nini unanifanyia hivyo wewe? Au ulikuja nyumbani kwangu kunitesa eti? Naongea na wewe unaniangalia tu usoni unavyotaka eti. Hivi hilo godoro kama watu wote wangekuwa nalikojolea, ungekuja kulilalia wewe? Ha? Leo ungekuwa unalala chini, ungesema unanyanyaswa? Unataka uanze kulala chini wewe eti? Ndio maana mimi sikupendi. Bora tu yule mdogo wako mwingine anajielewa. Kila siku, kila siku. Wewe unataka kunipanda kichwani sasa. Tunakoelekea unanipanda kichwani. Sasa basi, nisikilize na unisikilize tena. Iwe mwanzo na mwisho kukojoa kitandani. Endapo ukiendelea utakuwa mlinzi unalala nje. Alafu mimi bado naongea na wewe, umekosea na bado naangalia usoni eti? Naongea naona niangalia usoni na kuuliza. Ha?
Kuna kitu hakipo sawa.
Subirini kidogo.
Vipi? Kuna tatizo?
Safi.
Kijana,
Wakati naongea naangalia chini. Au mimi tunalingana eti? Tunalingana kuuliza? Mimi nani yako? Wewe. Sasa hivi humu ndani watu wakija wanafikiri kwamba mimi nakojoza watu humu ndani. Wewe. Hilo godoro. Sasa hivi ninatoka. Nikirudi hakikisha nikute godoro limekauka. Limefanyaje? La sivyo utakuja kulinyonya mikojo kupitia mdomo wako na ile pua lako refu, utafikiri mchawi mshenzi wewe. Hiyo ni ilivyo. Hem, toka mbele yangu bwana. Toka. Hai, ondoka, ondoka. Usiniharibie mudi sasa hivi. Naweka panya kadogo. Umefuata nini nyumbani kwangu? Umekuja kufuata nini nyumbani kwangu? Hau huyo mwasi mchawi ndo aliyokutuma nyumbani kwangu, si ndio? Amekutuma uje unichunguze nimefikia wapi eti? Sinaongea na wewe. Afu na naongea nalo limekazana. Ehe. Alokutuma nyumbani kwangu hapa ni nani? Na umefuata nini sasa hivi nyumbani kwangu? Naongea na unaniangalia usoni eti? Sasa niangalia usoni pumbavu. Umetumwa? Umetumwa binti na kuuliza?
kuna kitu muhimu sana nimesahau kukwambia. Hakikisha utakapofika nyumbani kwa dada yako, ambao wanatakiwa kumshika na kumfunga kamba ni hao vijana.
Wewe hautakiwi kumgusa hata kidogo mpaka siku nitakayorudi. Ukiruhusu kumgusa kijana, huo ugonjwa utarudi tena kwenye mwili wako, na awamu hii hautokuwa chizi, utakuwa tai la usiyejielewa. Kwa makini kijana, usimguse dada yako mpaka siku nitakayokuja. Nadhani umenielewa.
Sawa mzee, nimekuelewa. Twendeni.
Ninaenda nyumbani kwangu kwa mke wangu, tunaishi mara mbili sasa. Rudi baba wa hii familia, rudi. Sawa, acha niende kwa mke wangu.
Sasa nisikilize. Ushoga nyumbani kwangu siutaki. Na kama umetumwa, mwambie ni mti mkavu hauchimbwi dawa. Sasa nisikilize, ondoka nyumbani kwangu na mwanzo na mwisho kurudi hapa. Iwe mwanzo na mwisho kurudi hapa, ndio ukiwezekana huo urafiki wenu wa kipumbavu usioeleweka ufe. Wewe na umpelekee taarifa huyo mwasi ya kwamba mimi haniwezi. Mimi haniwezi na hanifikii hata leo hata robo. Umesikia? Sasa basi, ninapofumba jicho langu, nitakapofungua hakikisha umetoka hapa na nisikuone tena kwenye maisha yangu. Haya. 1, 2, 3. Haya, toka. Toka nyumbani kwangu. Kikaragosi mkubwa wewe. Ngoja aje na ushoga yake analeta marafiki wa kishenzi nyumbani kwangu. Nitamuonesha na yeye. Watoto wanataka kunipanda kichwani, ni walee ni walishe, bado wananipanda wanavyotaka tu.
Wivu, chuki, uchawi.
Hivi kwa hiyo ni kweli kumbe, ndugu zangu, kazi ambayo nimewaitia kuja hapa nyumbani ni hii ya dada yangu.
Naombeni sasa mnisaidie kumfunga ili hata kama mkiondoka nyinyi asije akanikimbia, maana hali yake ni kama mnavyoiona hii.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kaka.
Kaifa?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaendelea kuneemesha neema juu yangu na kwako pia kaka.
Oh, basi ni jambo jema kama upo salama mdogo wangu. Karibu sana kwenye kasiri la kaka yako.
Asante sana kaka, nimeshakaribia.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata hiki kidogo nilicho nacho. Hapa nyumbani ninaishi mimi na mke wangu. Huyu unayemuona pembeni yako, huyu ndo mwanamke wangu, ndo mwana ndani wangu. Nampenda sana. Na huyo wa pembeni yake ni mdogo wake. Kwa hiyo hapa ndani ninaishi na wake zangu wawili, mke wangu mkubwa na mdogo wake. Ninawapenda sana. Kwa hiyo ningeliomba na we mdogo wangu uwapende sana wifi zako. Sitaki kusikia ugomvi wowote kwenye nyumba yangu wala makelele. Nadhani umenielewa.
Ndiyo kaka, nimekuelewa.
Lakini mume wangu, najua utakuwa umechoka sana kwa sababu wewe ni mtu unayependa kutembea kwa miguu. Nimekuandalia juisi, naomba nikuletee upoze. Muda huo nilikuwa nakuandalia chakula cha mchana.
Bosco, Nyakido, nisubirini hapa nifate kamba ili mje mnisaidie kufunga huyu dada.
Sawa Jose.
Sawa.
Kalete tukusaidie.
Nisaidie kumfunga dadangu. Ndugu zangu.
Sawa. Ehe. Habari za huko chuo?
Ni njema kaka, namshukuru Mwenyezi Mungu amenisimamia. Na hatimaye tumemaliza mitihani. Kinachosubiriwa sasa ni matokeo kaka. Ni dua zako na mimi, tumuombe Mwenyezi Mungu. Matokeo yakitoka niwe nimefaulu vizuri.
Oh, alhamdulillah. Tumuombe Mwenyezi Mungu akujalie uweze kufaulu mdogo wangu.
Amina kaka.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Mke wangu, nataka nikwambie jambo moja muhimu sana kwenye maisha yako. Unajua, siku zote mtu mwenye akili huwa anajua namna ya kutumia ujinga. Lakini mtu mjinga siku zote hawezi kujua kuzitumia akili zake. Kwa hiyo Hao watu wawili wana utofauti mkubwa sana. Asante kwa juisi. Asante sana mke wangu. Kwa sasa ninahisi mwili wangu umepoa. Ndio maana ninakupenda mke wangu. Unanijali na unajali nini nataka mume wako.
Asante mume wangu.
Sasa nilikuwa naomba mtupishe kidogo. Nina mazungumzo na mdogo wangu.
Hivi kaka, tumekuwa tukiishi mimi na wewe peke yake. Sijajua wazazi wetu wawili wote wako wapi. Namaanisha baba na mama. Na hujawahi kuniambia hata sehemu wanakokaa.
Nisikilizeni. Huyu mnamweza. Hebu jitahidini basi kumchangia ili mfunge tu. Mnamweza jamani, mnamweza. Nyakido. Bosco. Nisaidieni jamani. Mnamweza.
Jose, huyu dada yako hatumwezi. Ana nguvu sana. Labda tumchangie na wewe ukiwemo.
Wewe hautakiwi kumgusa hata kidogo mpaka siku nitakayorudi.
Nyangido, tujaribu tena.
Sawa.
Toa makamba yako. Toa! Naomba simu yangu. Naomba simu yangu.
Nashukuruni sana ndugu zangu. Sasa basi, nyie rudini nyumbani. Kwa lolote litakaloendelea nitawapigia ni simu. Sawa?
Sawa Jose. Lakini pole sana. Ila tuna imani dada yako atakuwa sawa. Hiki ni kipindi cha mapito tu. Sawa? Sawa Jose.
Unaweza kuniambia wazazi wetu wanapatikana wapi?
Ni swali zuri sana mdogo wangu. Lakini nataka nikwambie jambo moja. Nyuma ya kumbukumbu zangu iko siri kubwa sana, na ni siri muhimu sana kwenye maisha yangu mimi na wewe. Iko siku moja pekee yenye jua kali utaweza kuijua hiyo siri. Lakini simulizi yetu iko hivi kwa ufupi. Mimi na wewe sio ndugu wawili. Tuna mdogo wetu wa mwisho anayekufuata wewe. Pia tuna dada yetu mkubwa anayenifuata mimi. Hao wote ndugu zetu wapo kijijini, wanaishi wao na mama na baba yetu. Nina miaka 5 mpaka 6 sipo nyumbani, ninamaanisha kwetu kijijini. Nilitoka nikiwa mdogo, nikaja huku mjini kujitafutia riziki. Na wewe mdogo wangu uliletwa uishi na mimi huku mjini ili uweze kufanya masomo yako vizuri, uweze kufaulu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala mashaka kwenye moyo wako. Iko siku moja nitakupeleka nyumbani ukamuone baba na mama pamoja na hao ndugu zetu. Nadhani umenielewa.
Nitafurahi sana kaka, endapo utanipeleka huko kijijini unapopazungumzia ili nikawaone wazazi wetu, baba na mama na ndugu zetu wengine ambao wanakaa huko.
Sawa, karibu sana kwako. Naomba ukaendelee na majukumu yako mengine.
Ninajua wewe ni mtu wa dini, lakini nataka nikusihi jambo moja tu, aisa nikukumbushe, kwa sababu ni vitu ambavyo najua unapenda kufanya mdogo wangu. Ibada kwako iwe ndo silaha na iwe ni sehemu ya maisha yako. Usimwache Mwenyezi Mungu. Unanielewa?
Ndiyo kaka, nimekuelewa. Sitoacha kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwani katika hata maandiko alisema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah peke yake.
Basi ondoka.
Sawa kaka.
Mdogo wangu amekuwa sasa, amekuwa mama, lakini amekuja kupigana vita ngumu sana kwenye nyumba. Kwa kuwa na imani ya kweli, naamini atashinda. Mke wangu.
Bosco, tuondoke.
Sawa.
Tatizo lingine litokea atatupigia simu.
Wewe ni tego langu. Sio rahisi kutoka kwenye tego nililokutegea. Na huyo aliyekusaidia mara ya kwanza nitadili naye. Kalianzisha, mimi nitalimaliza. Acha nimchunguze, nijue ni mtu wa aina gani. Kisha nitajua cha kumfanya, na ndipo atakapojua mimi ni gwiji hapa kijijini. Ni lazima nikalie kiti cha uchawi. Mimi ndo malkia ninayekuja.
Wivu, chuki, uchawi.
Sasa naweka tego langu. Hawa wakishatoka hospitali tu wakavuka katika mlango huu, nitakwenda kukamilisha kazi yangu. Nikisha ikamilisha kazi yangu, nitachukua nafsi na nitawaachia mwili, watazika kiumbe cha ajabu. Nikisha imaliza kazi yangu, nitachukua nafsi na nitawaachia mwili, wataenda kuzika kiumbe cha maajabu. Nataka kazi yangu niikamilishe leo, ili usiku nikienda kwenye kikao chetu nikabidhiwe kiti cha uchawi. Na huyu mdogo wake akishaivuka hii dawa atapoteza kumbukumbu. Na taamini dada yake amekufa kifo cha kawaida. Sisi wachawi furaha yetu ni kuona ndugu zetu wanateseka.
Ndani ya Zisizoonekana.
Wivu, chuki, uchawi.
Moyo.
Nesi, dadangu ameamka eti si ndio? Ameamka.
Naomba ukae.
Nesi, dadangu si ameamka eti? Ameamka. Amekwambia uje uniite. Sivyo? Niambie basi, ameniita mimi. Nesi, tafadhali. Naomba usikae kimya, niambie kama ameamka. Niambie. Ameamka.
Pole binti, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Dadako hatupo naye tena.
Hapana. Mimi naona unanitania wewe. Dadangu mimi hajafa. Sijasikia vizuri ama? Nesi. Nesi, niambie ukweli, dadangu amefariki.
Hii ni dawa inayotoka kwenye mti inayochimbwa saa 8 usiku. Tena unaichimba ukiwa uchi wa mnyama, na maanisha ulivyozaliwa. Hii ni dawa inayobadilisha maiti kuwa msukule na kwenda kufanya kazi zetu sisi wachawi. Sasa naitega kwenye mlango wa shangazi zangu na ikafanye kazi niliyoikusudia.
Kuna siri zisizoonekana.
Wivu, chuki, uchawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Eti Bwana Yesu asifiwe. Vipi nikikwambia twende ukamsifie bwana yangu anayetanguzaga chini? Wewe utamsifia?
Samahani dada, namaanisha Bwana Yesu aliye juu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Eti tumsifu Yesu Kristo. Vipi nikikwambia tumsifu shetani? Utaweza kumsifu?